Bima Pub, urahisi wa maisha.
Lakini tuna miradi ya ufugaji wa kisasa, tuna miradi ya uvuvi wa kisasa. Vijana wetu wameweza kupata boti za kisasa Mheshimiwa Rais ametoa kwa ajili ya kuhakikisha tunaboresha maisha ya wananchi wetu. Nimpongeze tena Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu kazi ya serikali ni kuweza kuweka miundombinu ya msingi, lakini kazi kubwa ni kuhakikisha serikali inaweka mazingira bora kabisa ili sekta binafsi iweze kuboresha uchumi. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa ya kuboresha mazingira ya biashara katika mkoa wetu wa Pwani. Tuna hekta 21,328.2 kwa ajili ya uwekezaji. Katika mkoa wetu tuna viwanda takriban 1525, viwanda vikubwa 120, viwanda vya kati 120 na vinavyobaki ni viwanda vidogo na vidogo sana. Lakini jambo jema la faraja, ndani ya kipindi cha uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan katika mkoa wa Pwani tumeanzisha viwanda vipya vikubwa 30. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya mfano, na bado tunapata wawekezaji wengi zaidi ambao wanataka kuja kuwekeza katika mkoa wetu. Tuna kongani za viwanda pamoja na maeneo maalum ya viwanda, tunasema industrial zone takriban 23. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameanzisha mji wa biashara na uwekezaji, mji wa Kwala, ambao ukubwa wake ni takriban hekta 130,831 sawa na kilomita za mraba 1171.6. Na katika mji huo wa Kwala, pamoja na kwamba utatoa fursa kwa vijana wetu kupata ajira katika maeneo yale, kwa sababu ni eneo la uwekezaji. Kuna viwanda vya Sinotan pale, lakini kuna viwanda vingine ambavyo vinajengwa pale, na kubwa zaidi tuna bandari kavu. Tunaamini kuwepo kwa mji huu wa kisasa wa Kwala utasaidia kuweza kuboresha huduma za bandari yetu na reli yetu, kwa sababu pale bandari kavu makasha yatakuwa yanakuja katika eneo lile. Lakini jambo kubwa ni kwamba tayari tuna nchi zetu, nchi marafiki, nchi jirani ambazo zimepewa maeneo pale. Tuna nchi ya Zambia ina eneo pale, nchi ya Rwanda ina eneo pale, nchi ya Burundi ina eneo pale, nchi ya DR Congo ina eneo pale. Na mpango ulivyo, kuna maeneo mengine ambayo tayari yameshatengwa kwa sababu jirani zetu wengine wameshaonesha nia kutaka kuja kuwekeza, kuweka maeneo pale ya kibiashara, nchi ya Uganda, Malawi, Sudani ya Kusini pamoja na nchi ya Zimbabwe. Sasa hii ni fursa kubwa, tunaamini vijana wetu watapata ajira, wakiajiriwa pale watapata utaalamu, lakini pia nchi yetu itaweza kupata mapato. Tukisema miradi ya maendeleo, naendelea kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kumlinda kwa sababu ameufungua kweli mkoa wetu, amewekeza katika mkoa wa Pwani. Tumepata katika kipindi cha uongozi wake takriban shilingi za Kitanzania trilioni 1.19 kipindi cha uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, na hizi zimekwenda katika miradi mbalimbali. Sasa tukianza na sekta ya afya, sekta ya afya katika miaka hii miwili kipindi cha uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan tumepokea bilioni 30.58 na mkoa wetu una hospitali ya mkoa moja ambayo ndio hospitali ya rufaa, lakini halmashauri zote zina hospitali za wilaya. Kwa tuna hospitali za wilaya 9, tuna vituo vya afya 437 na zahanati 260. Katika hospitali yetu hii ya mkoa, sehemu ya fedha hizo zimeboresha jengo letu la EMD ambalo linapokea wagonjwa wa dharura, lakini pia tumepata vifaa kwa ajili ya kusafisha figo vya dialysis. Sasa hivi mkoa wetu hapa wagonjwa hawana sababu ya kwenda hospitali nje ya mkoa huu. Hospitali yetu ya Tumbi ina uwezo huo kufanya dialysis, lakini tumepata CT scan iko pale na vifaa vya x-ray za kisasa kabisa za elektroniki ziko katika hospitali yetu hiyo, na upatikanaji wa dawa umefikia 93%. Mambo aliyofanya kwa upande wa afya ni mengi, lakini kwa sababu ya muda nimeona niseme hayo machache. Kwa upande wa elimu, Kwa kipindi hichi cha uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, mkoa wetu umepokea bilioni 93.5. Hizi zimekwenda kuboresha katika sekta ya elimu. Shilingi bilioni 24.3 ni kwa elimu bila malipo na bilioni 48.5 kwa ajili ya miundombinu ya elimu. Wakurugenzi wataeleza fedha hizi kwa kila halmashauri yao zimeweza kufanya kitu gani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya